Serikali imesema iko katika mchakato wa kufanya mapitio ya sheria ya jinai hapa nchini ili kuhakikisha kwamba mashauri yote ya jinai katika ngazi ya ufunguzi na masuala ya upelelezi pamoja na uendeshaji wa mashtaka na utoaji wa ushahidi mahakamani yanaboreshwa ili kurahisisha wigo wa utoaji haki kwa wananchi hapa nchini. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro kutoka Wizara ya Katiba na Sheria hapa nchini aliposhiriki katika kilele cha maadhimisho ya miaka 27 ya Taasisi ya Watetezi wa Haki za Binadamu LHRC hapa nchini yaliyofanyika katika mkoa wa Njombe. Mkurugenzi wa Taasisi ya Watetezi wa Haki za Binadamu hapa nchini Anna Henga amesema tangu alipoanza kutoa msaada wa kisheria hapo Septemba 19 mwaka huu katika mkoa wa Njombe, migogoro mbalimbali imeripotiwa ambapo migogoro ya ardhi imefikia takriban 384 huku migogoro ya matunzo ya watoto ikiwa 109 na mirathi ikiwa ni migogoro 57, huku akieleza kuwa takriban wananchi 796 wamehudumiwa na mawakili kutoka taasisi hiyo. Kwa niaba ya serikali mkoani Njombe, katibu tawala mkoa wa Njombe Julika Omari amesema wanaamini baada ya ujio wa kituo hicho cha msaada wa kisheria migogoro itapungua kwa wananchi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia tarehe 19 Septemba tulianza kutoa msaada wa kisheria mkoani hapa na pia tulifanya katika halmashauri ya Njombe mji na Makambako, na leo tunahitimisha rasmi utoaji wa msaada wa kisheria. Lakini pia pamoja na hayo, sambamba na hayo, tulitoa msaada wa kisheria katika mikoa ya Singida, Katavi na Rukwa pamoja na Singida vijijini, Sumbawanga na Mpanda. Kwa hiyo sio hapa tu, tulifanya na hizo wilaya zingine, na leo pia watahitimisha huko kwenye hizo wilaya zingine katika mikoa hiyo ya Singida, Katavi na Rukwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kuzinduliwa kwa huduma hizi, jumla ya wananchi 796 hiyo mpaka jana wamehudumiwa moja kwa moja na mawakili wa kituo, ambapo kati ya hao wanaume ni 61% na wanawake 39%. Migogoro iliyopokelewa ni kama ifuatavyo. Migogoro ya ardhi ilikuwa migogoro 384, migogoro ya matunzo ya watoto na ndoa ilikuwa 109, migogoro ya mirathi 57, migogoro ya ajira na kazi 46, migogoro ya madai mengine ilikuwa 47 na kesi za jinai zilikuwa 39. Katika migogoro yote hii, migogoro ya ardhi ilikuwa 48% na vyanzo vikiwa uuzaji holela wa ardhi inayochochea migogoro na visasi na kudhulumiana, uvamizi wa maeneo, maeneo kutwaliwa na kutolipwa fidia au fidia ndogo, na mengine inatokana na migogoro ya mirathi ambayo imeonekana watu wengi hawana utamaduni wa kufungua mirathi au kuandika wosia. Vile vile migogoro mingine ya ardhi inachochewa na uelewa mdogo wa sheria ya marekebisho namba 3 ya mwaka 2021 na hivyo kufanya maamuzi mengi kutolewa kinyume na sheria.
Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, nimetaarifiwa kuwa maeneo yaliyohusika katika msaada wa sheria ni pamoja na madai, masuala ya mirathi, matunzo ya watoto, jinai pamoja na mashauri ya ardhi. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wananchi wa mkoa wetu wa Njombe kwa kujitokeza kuweza kuwasilisha malalamiko yenu kwa maafisa wa kituo cha sheria na msaada wa sheria waliokuwa wakitoa huduma hizi. Tuna imani kwamba kama wizara, changamoto ambazo zimewasilishwa zimepatiwa ufumbuzi wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, na zile ambazo hazikuweza kupata ufumbuzi papo kwa hapo zitaendelea kushughulikiwa ili wananchi waone matunda ya kazi yetu njema. Kwa hiyo tuzichukue, tuendelee kushirikiana na wadau. Nyingi ni mtambuka, sio tu zinahusu huduma amini sekta ya katiba na sheria, lakini kwa sababu sekta hii imepewa dhamana ya kusimamia haki na ulinzi wake, haki ambazo zimebainishwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia ibara ya 12 na kufika katika ibara nyingine ambayo inahakikisha kwamba zitaweza kufanyiwa kazi ipasavyo. Niseme tu kwamba wizara yetu itaendelea kushirikiana karibu sana na mkoa na tutaweza kufanya kazi pamoja, kwa sababu kupitia utatuzi wa changamoto hizi tumeweza kuwasaidia wananchi katika kutambua na kubainisha ulinzi wa haki zao.
Katika haki za kiuchumi ambazo zimebainishwa katika katiba, lakini zinaendana na wajibu wa kufanya kazi kwa bidii, na hatuna mashaka kwamba kwenye mkoa wetu wa Njombe wananchi ni wachapakazi sana. Lakini pia haki za kijamii, masuala ya mirathi, uandishi wa wosia, masuala ya haki za watoto. Lakini pia kwenye masuala ya jinai, naamini serikali inaenda kufanya taratibu za kufanya mapitio ya mfumo wa haki jinai nchini kuhakikisha kwamba mashauri yote ya jinai katika ngazi ya uchunguzi na masuala ya upelelezi na uendeshaji wa mashtaka, utoaji wa ushahidi pamoja na mashauri yanavyosikilizwa uweze kuboreshwa na kupatiwa ufumbuzi kwa haraka, na wizara pamoja na wadau wote katika mfumo wa haki jinai nchini wanashirikiana.
Lakini wote tumesikia hapa matokeo ya kazi ambayo imefanyika na kituo chetu cha sheria katika zoezi lililofanywa kwa siku hizi kama 10 ambazo wamegundua migogoro mbalimbali katika mkoa wetu wa Njombe. Mimi nashukuru sana kwa msaada huu uliotoka, kwa kuwa naamini kwa hizi siku chache na kwa idadi ya watu ambao wamejitokeza kupata msaada wa kisheria, mabadiliko yataenda kutokea. Nawashukuru sana tena sana. Changamoto ni nyingi, tumeambiwa changamoto kuu zaidi ni changamoto za migogoro ya ardhi, ambapo kumekuwa na migogoro mingi kutokana na changamoto ya kwanza nafikiri ni upimaji wa ardhi ambao ni mdogo, na naamini kabisa wizara watakuja kuongea zaidi vizuri kuhusiana na hili. Lakini hii ni changamoto kweli ni kubwa, hata sisi kwenye ngazi ya mkoa tunaliona. Lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumekuwa tukitoa wito mkubwa sana na azma kwa wananchi waweze kujitokeza kwenda kupima ardhi zao. Ofisi ya ardhi mkoa ipo hapa na tunaye kamishna msaidizi. Kamishna msaidizi ameanzishwa hapa katika ngazi ya mkoa, ambapo awali alikuwa akifanya kazi katika kanda. Kwa hiyo alikuwa hamna ofisi ya ardhi katika mikoa yetu, lakini serikali imechukua hatua kuamua kwamba ofisi za ardhi zianzishwe katika kila mkoa nchi nzima. Na sisi kuanzia mwaka 2020 tumekuwa na ofisi ya ardhi ambayo inasimamiwa na kamishna msaidizi, na tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana nao. Ninaamini kabisa kwa kutumia hizi ofisi tunaweza tukapiga hatua kubwa zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.